Mtazamaji, polisi wameweza kuvamia nyumba ya familia yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa jaribio la kuweza kumkamata mtoto wake wa kiume. Bonyeza alama ya like na ubonyeze alama ya subscribe kabla tuendelee. Tukio la tetemeko linalotokea huko Karen sasa hivi, maafisa wengi wa polisi wameweza kuvamia kwa kasi kwenye makazi ya mtoto mkubwa wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, wakiwa wamejihami kwa silaha kalikali, maafisa hao wanaendelea na msako mkali ili kubaini uwepo wa silaha zozote zikiwemo za moto kwenye mali hiyo ya Uhuru. Sababu ya uvamizi huu usio na kifani bado imegubikwa na sintofahamu bado inaendelea na kuliacha taifa katika hali ya mshtuko na wasiwasi. Nikirejelea taarifa iliyoweza kusambazwa na Azimio TV kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter, iliandika: "Azimio alert, breaking news, scores of police officers have raided the residence of former President Uhuru Kenyatta's eldest son Jomo in Karen and are currently carrying out a search to establish if he is in possession of any weapons, including firearms. PR Uhuru is headed there now." Hata hivyo, huku hali hii ikijitokeza kwa kasi, Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe yuko njiani kuelekea eneo la tukio na sasa hivi tunaarifiwa kuwa tayari amefika na anazungumza na wanahabari. Hata hivyo, uzito wa hali hiyo imeweza kumweka wasiwasi mkubwa Uhuru Kenyatta. Uvumi unazidi kutanda kuhusu sababu ya uvamizi huo, huku wananchi wengi wakisubiri kwa hamu taarifa rasmi kutoka kwa Azimio la Umoja One Kenya na pia kutoka kwa mamlaka husika. Vikosi vya usalama vimezingira eneo hilo na kuwafanya wakazi kuwa waangalifu na kutoa ushirikiano kwa uchunguzi unaoendelea. Taifa liko kwenye makali tunaposubiri maelezo zaidi kuhusu tukio hili la ajabu. Mtazamaji, tutaendelea kufuatilia habari hizi zinazochipuka na kutoa sasisho kadiri hali inavyoendelea. Ningependa kukukumbusha uweze kusubscribe ili tu usiweze kupitwa pindi tu tutakapokuletea taarifa zaidi kuhusiana na suala hili.